Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Nikualike sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tunapoenda kuanza vipindi vyetu asubuhi ya leo, ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu inapogonga ndani ya moyo wako, ufanye utayari kwa ajili ya kukubali kuitikia wito anapokuita kwa mara nyingine asubuhi ya leo. Ndimi mtayarishaji wako Mchungaji Baraka J. Majige ninayekuletea vipindi hivi vya Morning Watch sehemu ya kwanza na ya pili. Na hivyo nikualike sana, fuatana nami tunapojifunza mbele zake, nuru ya uso wake iweze kutuangazia. Hebu tuombe tunapoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi na mwokozi wetu, asubuhi ya leo tena tunaliitia jina lako lililotukuka sana, tukiomba nguvu ya Roho Mtakatifu ukatujaze, ili tunapoianza siku nyingine tena neema yako ikatufunike, mibaraka yako ikaambatane nasi. Tubariki sawa sana ahadi zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Nikualike sasa, fuatana nami katika asubuhi ya leo katika somo ambalo Mungu wetu ameendelea kutuita kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yake, tukiomba neema yake iliyo nyingi iweze kutenda kazi katika maisha yetu, ili tu pale ambapo hatuna namna yoyote ya kufanya tuweze kuwa chini ya uongozi wake, kwani anastahili. Na hivyo ni kusihi sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia, Mungu wa rehema azidi kukuongoza katika kila jambo kwa asubuhi ya leo tena. Na nikuletee somo hili linalosema angavu na bora kabisa. Angavu na bora kabisa. Tunapojifunza maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Nabii Isaya, miongoni mwa manabii wakubwa ambao wamesema mambo makubwa kwa ajili ya taifa la Israeli, anaeleza jinsi ambavyo maisha yetu yanavyohitaji kumtegemea Mungu, kiasi kwamba si mzee si kijana anapohitaji kuweza kutenda mambo yake ya kimbingu hana budi kumtegemea Mungu. Na hivyo katika kitabu hiki cha Isaya 46 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukuana kuokoa. Hebu sikiliza tena vizuri, neno hili ni la ajabu. Anasema, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukuana kuokoa. Nina shauku kwamba katika umri wetu wa uzee, sisi ambao tumeijua kweli kwa muda mrefu, tuwe wenye busara katika roho na katika mbinu zetu za kazi, kwamba tuelewe ukweli rahisi lakini wa muhimu na mpana wa ujumbe wa malaika yule watatu, na kwamba tutapokea kweli hizi katika upendo wa Mungu na kuwapatia wengine, kwani ni wito wa Mungu ya kwamba wale wanaodumu katika kumtegemea Mungu kwa maisha yao yote, si ujana si uzee, hebu simama katika kweli ya Mungu ambayo inasema katika ujumbe wa malaika watatu unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 6 na kuendelea, akieleza tumche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwani ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu ambao umejaa kila aina ya ghasia ambazo hakika yake wale ambao wanadumu kuishi kwa mapenzi yao wenyewe pasipo kumtanguliza Mungu, ni kweli mambo yao yatakuwa magumu. Na ndio maana anasi katika asubuhi ya leo, hebu kuwa na shauku kwa ajili ya kumtafuta Mungu, maana yeye amesema Hata katika uzee wetu yeye ndiye, kwa maana ya kwamba alikuwepo na yupo, ataendelea kuwepo. Hebu mtangulize katika maisha yako. Kila unapofanya jambo lolote, anasema mvae yeye kila siku, mvae Kristo katika maisha yako. Shikilia chanzo cha tumaini lako ambalo ni kwa ajili tu ya uthabiti hadi mwisho, kwani Bwana hajakuacha. Anatamani ukue katika neema na kukuongoza katika neema hiyo, ukiongezeka katika uwezo ili kuwasaidia watu. Lakini ili upate kuwavutia ni sharti hasa uzungumze hoja bayana, na lazima utulie kabla hujafikiri kuwa umefikia nusu ya mazungumzo. Ipo haja ya kutaka kutulia kwa Bwana ili tu pale unapokuwa unaendelea kuthibitika katika kweli ya neno lake, kuthibitika katika amri zake, kuthibitika katika ahadi zake. Hebu kila siku muvae Kristo ambaye yeye atashikilia tumaini la maisha yako na maisha yangu hadi mwisho. Kwani kumudu kufikiria kuwa yeyote miongoni mwa waumini wetu wawe wazee wanashuka katika mvuto na ufanisi. Bwana anataka ushirikiane naye katika kufanya yote mnayoweza kwa wenyewe. Ikiwa mtaungana na yeye kwa hiari katika kazi yake, siku zenu za mwisho zitakuwa angavu na bora zaidi. Ikiwa unatamani katika siku zako za mwisho ziwe angavu na bora kabisa, zenye thamani mbele za Bwana, hebu ng'ang'ana kudumu kufikiria jinsi ambavyo Bwana anahitaji uishi, ukimvaa Kristo katika maisha yako kwa kuzidai ahadi zake na tumaini ambalo ni kuu baada ya maisha haya. Ukisimama katika kweli ya kweli ya neno la Mungu, yuko tayari kuhakikisha kwamba hata pale unapoonekana ni mzee ama umekuwa na mvi, anasema hata kuacha. Ataendelea kuchukuana nawe hadi mwisho, ili tu pale unapofungua madirisha ya moyo wako kuelekea mbinguni na kuyafunga kuelekea duniani, ruhusu jua la haki liangaze katika vyumba vya akili, kukuza upole na kujishusha kwa Kristo, kujivika nira yake na kubeba mizigo yake. Ili ndilo somo lililo mbele yetu, ya kwamba linawahusu ninyi pamoja na wale mtakaokutana nao. Ni watu wa namna gani hawa? Ni wale watakaokuza maadili ya kimbingu, watakaoendelea kudumu katika tabia ya Yesu Kristo, wakitakasa mioyo yao, wakitakasa nia zao, wakiondoa uchafu katika mioyo yao. Hakika ndipo watakapopata ubora wa kukubalika kama mmoja wa wanafamilia ya kifalme ambaye ni Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu wa msalaba. Kwa damu yake anakupa uwezo wa kuwa mwana na binti wake. Na hivyo hebu fungua moyo wako kwa ajili ya kumpokea, kwani anaendelea kusema ya kwamba maelekezo toka katika neno la Mungu katikati hasa ya shughuli ya kujenga yatafanya mioyo ya watendakazi itiwe utamu kwa neema na yatawasaidia kukamilisha kazi zao. Kadri Bwana anavyovuta akili zao, watapata mawazo ya thamani toka kwa kila mmoja wao. Malaika wa Mungu wapo katika mazingira yote. Hebu sasa watendakazi wazungumze maneno yatakayokuwa baraka kwa sehemu ya maisha yao, hasa yale maisha ya wale wanaowazunguka. Hebu fanya sehemu yako ndugu yangu katika upendo wa ile kweli, kwani anasema kuwa na imani katika maandiko kama neno lililo hai la Mungu, ambapo tutakapodumu hivyo, ni kweli tutakuwa bora bora zaidi katika uangavu ulio bora Wa nuru ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana unapofanya maamuzi hayo yaliyo sahihi ya kumchagua Yesu, ukimvaa Kristo katika maisha na mwenendo wako wote, ukifungua madirisha ya moyo wako ya mbinguni na kuyafunga yale ya duniani ambayo yanaweza yakakusababisha kuwa mbali na Mungu. Na wakati amesema hata katika uzee wako, katika maisha yako, anasema katika ahadi hii ya Isaya 46 mstari wa 4 ya kwamba na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukuana kuokoa. Bwana yupo kwa ajili ya kuokoa. Hebu mwite, naye yuko tayari kukuitikia katika maisha yako yote. Mungu akubariki sana. Tunapoingia katika mapumziko mafupi, ni kualike endelea kumtukuza Mungu katika maisha yako kwa asubuhi ya leo. Mungu akutie nguvu, akuangazie nuru ya uso wake, ukawe angavu, bora zaidi na thabiti. Mungu akubariki.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.